Such a person.
Anayemtumainia Mungu hata akachelewa, hata dhiki ikakaa muda gani, lakini umemwekea Mungu tumaini, hata udhaifu ukakaa miaka gani, utaondoka siku moja.
One who trusts in God, even though they are late, even though tribulation stays for long, but you put trust in God, even though sicknesses is there, they'll go one day.
Hata fedheha ikaweka kiti, lakini Mungu anakuangalia, msaada wako umeweka wapi?
Even though the tribulation sits, but God is looking at you. Where is your help?
Kwa mimi Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, basi umemweka yeye tumaini.
Is it in the God of Isaac, Jacob, and I? Yes. You put your trust in him.
Unaweza kuamini Mungu ni wa mema kweli, lakini sio tumaini lako.
You can believe in God is of good, but he's not your trust or your hope.
Haleluya!
Hallelujah.
Unaweza kumwamini Mungu kweli kabisa, una imani kwamba Mungu anaweza, lakini sio msaada wako.
You can believe and trust in God. You have the faith that he's able, but he's not your helper.
Una njia za misaada yako, umetegemea pesa yako, umetegemea wanao,
You have your ways of your help. You are just depending on your money. You are depending on your children.
umetegemea wataalamu, umetegemea wakuu.
You are depending on the experts. You are depending on the great people.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Tumaini ni mtu una hakika naye, ni mtu umemtegemea, ni mtu umemfanya kuwa msaada wako.
Trust. It's one you have the assurity of certain. You are depending on them. It's one who is your helper.
Na Mungu anatafuta kama hao watu kama hao, kama Ayubu alivyomfanya Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo kuwa msaada wake na tumaini lake.
And God is seeking for such people. Just like Jacob did the same. To be their helper and their savior.
Dhiki ikaja, utajiri wote ukaisha kwa siku moja, watoto kwa siku moja, magonjwa yakaja, lakini hakumtenda Mungu dhambi.
Tribulations came and all the wealth went in one day. All the children died in a day and sicknesses came. But he didn't sin against God.
Mtu ambaye amemwekea Mungu tumaini, amemfanya Mungu wa Yakobo msaada wake na tumaini lake, si rahisi kumtenda Mungu dhambi.
One who was trusted in God and has made the God of Jacob to be his help and his hope, it's not easy for them to sin.
Hata fedheha zikaja, atakaa kumtumaini yeye, na kesho utaona Mungu ameonekana.
Even though tribulations come, they'll still trust in God. And tomorrow, you'll see God manifesting.
Kesho, kesho, kesho Mungu aone umemfanya yeye kuwa msaada wako na tumaini lako.
Tomorrow, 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 God to see you've given him to be your help and your hope and trust.
Ndio wakubwa wako wenye uwezo wako, lakini wewe umetumainia Mungu ambaye dunia na vyote vilivyomo ni mali yake.
Yes, we have the great people, the ones who have the power there. But you, you have trusted in God that the earth and everything in it belongs to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Watoto wako kweli wana uwezo, una wajomba wenye uwezo, watakuletea misaada, chukua kweli, lakini usiwawekee wao tumaini wala tegemeo lako.
The children are truly okay and well. You have uncles that are good and well. They'll bring everything and every aid. But don't put your trust and hope in them or your help.
Mwekee tumaini Mungu wako,
Put your trust in God.
fanye yeye kuwa msaada wako.
May be your helper.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu ambaye ukisoma hapa chini anasema ndiye alizifanya mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, huishika kweli milele na milele na milele.
Our God who, when you read, he says he created heaven and earth, and heaven and earth and sea to keep the truth forever.
Yeye huishika kweli.
He keeps the truth.
Aliahidi kubariki wanao mtumaini, na yeye huishika kweli na kuitimiza.
He promised to bless those who trust in him, and he keeps the truth and fulfills it.
Lakini huyu mwanadamu naye mtumaini huyu atakupa kitu leo, kesho amechoka.
But the man you're trusting in, he'll give you something today and he's tired tomorrow.
Huo ukarimu unaisha.
And all the goodness is gone.
Utaanza kulamua ndugu, siku hizi hawaoni wa ndugu sijui.
You'll start blaming brethren.
Lakini Mungu wa Yakobo yeye huishika kweli milele, na anasema hulitazama neno lake alitimize.
But the God of Jacob, he holds the truth forever. And he says he looks at his word and fulfills it.
Aliahidi kubariki, na akiona umemfanya yeye kuwa msaada wako wake, msaada wako, na umemfanya yeye kuwa tumaini lako, na waliomfanya Mungu kuwa tumaini lao na msaada wao wanajibidisha kuvaa mavazi ya harusi.
He promised to bless. And when he sees that you are his helper, that you are his, and you trust in him, and those who made God to be their trustee and their help, they are diligent in putting on the garments.
Misemo yao, menendo yao, matendo yao, fikira zao, walitenga na dhambi.
In their utterances, in their ways, their ways, their thoughts, they are away from sin.
Maana wafanye hivyo, huyo aliye msaada wao wanamkosea kivipi?
Because they are doing that, how are they wrong in the one who is their helper?
Si rahisi kuenda dhambini.
It's not easy for them to go to sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu wa Yakobo ni msaada wao.
Because the God of Jacob is their helper.
Mungu wa mwanzilishi ndiye msaada wao.
The God of our founder is their helper.
Wamtende dhambi kivipi?
Why should they sin against him?
Hata ajaye uchungu, hata asiongee na mkewe, na uchungu ni dhambi kivipi?
Even though they get to bitterness and not to speak with the wife, and bitterness is a sin.
Utaona hata kama amekwazaje anasamehe,
You see that they forgive no matter the situation.
anarudi kwa vazi lake.
And they go to the garment.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu ndiye msaada wake na ndiye tumaini lake.
Because God is their helper and he is their hope and trust.
Imani iko, lakini tumaini ni mtu umemfanya kuwa tegemeo.
Faith is there, but trust, it's one you've put to be your helper and your shield.
Wenye uwezo wako wanaweza kukupa msaada.
The ones who are powerful are there. They can give you all the aid.
Mariakani hii wako wengi sana, lakini utaona mtu ameenda kwa mlango wa jirani.
In Mariakani, there are so many people. But you'll see someone has gone to the neighbor's door.
Jirani, nimekuja mimi nina mzigo huu na najua wewe ndiye nimekuja unifae.
Neighbor, I'm here. I have this burden, and I know you'll be beneficial.
Na mtu akiona wewe umemfanya yeye kuwa tumaini lako, msaada wako utazama yeye kwake yeye,
And when one sees that you are their hope, that you are depending on them in everything,
Hata kama hana kitu,
Even though he has nothing, he'll say, I've heard.
tasema jirani, nimesikia. Ah, sawa, tegezeni chai huyu jirani,
It's okay. Prepare tea for my neighbor, because he'll think, how many doors has he passed?
maana atawaza amepita milango mingapi na ni wangapi wenye uwezo hata kunizidi, lakini milango hiyo yote ameniona mimi ndimi msaada wake.
And how many people have the power more than I? But all the doors, he has seen that I'm his helper.
Hana kitu, lakini atakwambia kunywa chai, ngoja naja kidogo.
He has nothing, but he'll tell you, just take a cup of tea, I'm coming.
Anaenda kwa jirani, naye anaenda kukopa huko.
He'll go and take, and
Jirani, hebu nikopeshe 2,000, nitakuregeshea, kuna jambo nataka kutatua.
neighbor, please give me some 2,000 shillings. I'll bring it back to you. There's a situation here.
Tena hata kufedhehesha huko
And he'll not be dismayed,
wala hata kusema,
or he'll not say anything.
atakopakana kwamba ni yeye ana shida, maana amekuona wewe shida zako huwa huendi kwa mwingine.
He will take the loan. It's as if he's the one with the problem. Because he has seen your problem, you don't go to anybody else.
Haleluya!
Hallelujah.
Umemfanya yeye kuwa msaada wako na tumaini lako liko kwake.
He is now your helper, and your trust is in him.
Sasa nimwache bila kitu, ataenda wapi?
So why should I stop from giving him anything? Where will he go to?
Jirani, hebu nisaidie na kitu hiki.
Okay, neighbor, assist me here.
Anakuja hata kwambia nimeazima mimi nami.
He'll come. He'll not say that he's taken a debt.
Haya, shika hii.
I'm like, thank you so much.
Oh, asante sana.